Yes, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Melvin tena, na hii ni sehemu ya 5. Nataka tuendelee ujumbe wetu Sex and Worship, na najua utabarikiwa. Nataka tuendelee, nataka tuombe kwanza alafu tutaendelea. Mungu uliye juu mbinguni, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wakati huu napoenda kushiriki neno lako na watu wako, wasaidie. Roho Mtakatifu, karibu uniwezeshe kufundisha kulingana na mapenzi yako, na huyo anayenisikiliza haya maneno yakamtransform, akajue kweli and the truth ikam set free. In Jesus name naomba yote nikiwa nimeamini, amen. Okay, this is the fifth part ambayo naendelea kuhusu ujumbe sex and worship, na nataka tuendelee andiko letu pale ambapo tulisoma Proverbs 7, na nitakuwa naendelea mstari wa Proverbs 7. Nataka tuendelee mstari wa 17. Vile yule mwanamke alikuwa anamwambia, anamseduce huyu kijana, anamwambia vile ametengeneza nyumbani kwake. Acha tuanzie 7:16. Anamwambia, nimetandika kitanda changu kwa magodoro mazuri, kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Mstari wa 18. Haya, na tushibe pendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Angalia, nataka umark anataja nafsi zetu katika hii dhambi. Kwa hivyo nafsi waga inaguswa, sio mwili. Ndio maana unaona katika dhambi ya uzinifu mtu anaonaga ni kama unasikia vizuri ndani ya moyo, kumbe nafsi waga inaguswa. Ni njia nzuri kwa mwili ili shetani aweze kugusa nafsi kuiharibu, lakini kwa mme na mke ni kitu ambacho Mungu ameamrisha. Kwa hivyo inagusa nafsi kwa njia nzuri, na ndio unaona sex in marriage inaleta connection, inaleta umoja, inaleta upendo. Lakini sex kwa the unmarried ama sex kwa watu ambao wanafanya uzinzi ni adultery, inaleta chuki, inaleta dharau, inaleta ubaya. Umeona? Inagusa nafsi. Sasa ndio hapa anamwambia tujifurahishe nafsi zetu. Mungu akusaidie. Unaona yale mambo yametumika hapa, marashi, sijui nini, vyote ni vya kumdanganya. Anamwambia vile ametengeneza kitanda chake. Angalia, anamwambia washibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Mstari wa 19 inasema, maana mume wangu hayumo nyumbani. Hebu angalia ujinga. Kijana anaambiwa hivyo na anasikia tu, yuko hapo anasikia na akili zake. Hii roho waga inafanya watu, inawapumbaza, inakufanya kuwa mjinga mpaka huoni kifo. Mwanamke anamwambia mume wangu hayuko. Wanaenda kwa nyumba. Ni vijana wangapi wameuliwa? Ni wazee wangapi wameuliwa? Ni wasichana wangapi wameuliwa? Ni wamama wangapi wameuliwa? Wapendwa, kuna mama mmoja alikuwaga hapa Ruiru. Huyu mama alikuwa ameolewa na mume wake. Mume wake alikuwa ana provide kila kitu, anampa kila kitu. Ndio nakwambia hii dhambi haikuwagi kwa sababu ya upungufu wa pesa ama nini. Inakuwaga ni roho. Na mtu asiposhinda hiyo roho, hizi zingine zinakuanga vijisababu vya ile roho. Roho ya usherati inajua kujitetea sana. Unaona mtu anakuja kwako, niliachwa na mume wangu, alifanya, alifanya. Ukifuatilia, kumbe hakuwa anamheshimu mume wake. Ukifuatilia, kumbe ni mzinzi. Mwanaume anakuambia, unajua mke wangu alitoroka, hata nimeamua kukaa peke yangu, sasa mimi nimekupenda, tumekutana na wewe. Ukifuatilia unakuta ni mzinzi. Ndio maana Mungu anasema God hates divorce. Unafikiri Mungu akiongea haya, Mungu si mjinga, anaelewa wanadamu. The plan of God is for every marriage to work. Hata alipokuwa anamwambia Musa, Mafarisayo kuna wakati walimwendea Yesu, wanamuuliza ni halali mtu kumwacha mke au kumwandikia hati ya talaka? Yesu akawaambia sio sawa, kuanzia mwanzo haikuwa hivyo.
Wakaambia, lakini Musa alituambia ataweza kuandika talaka. Yesu akamwambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Yesu alikataa hiyo. Lakini leo watu waitia moyo. Huyo mke wako hukumkuta bikira, mume wako hukumkuta bikira. Kwa nini hukumkuta bikira? Mbona leo unajifanya sana ati ametenda ama amefanya? Don't you see even you have a problem? It is because wewe haujapatikana kwa isho zako. Ndio maana unajifanya you are better than her. Mungu akusaidie. You are in charge. You are even worse than her. You better repent and come back. God shall heal your marriage. When your worship is healed, even wakati ibada yako na Mungu iko sawa, hata marriage yako itafanya sawa. Sababu Mungu ndio mwanzilishi wa nini? Wa ndoa. Haleluya. Mungu akusaidie akupe ufahamu. Sasa angalia huyu kijana amedanganywa. Ameambiwa mpaka huyu kahaba anamwambia mume wangu ameenda. Na kijana yuko tu hapo. Sikiliza. Basi akamshika akambusu akamwambia, angalia, okay, nimerudi nyuma. Tusogee mbele. Mstari wa 19. Anamwambia maana mume wangu hayuko nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Mstari wa 20, amechukua mfuko wa fedha. Kwa kumaanisha huyu mama alikuwa anafanya ukahaba, sio kwa sababu anatafuta pesa, sio kwa sababu amepungukiwa. Ni roho, ndio nakwambia ni roho. Hii hainaga sababu usherati. Ati unajua nalala na mwanamke mwingine kwa sababu mke wangu, nalala na mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine kwa sababu mwanaume wangu hana. Vijisababu vya usherati ni vingi, havi make sense, vinakuwaga ni uongo. Kwa hiyo usiku wa leo nataka nikusaidie. Hicho kijisababu kiachana nacho, fuata neno. Unganisha mwili wako na Jehova Jire. Unganisha mwili wako na Mungu. Tubu dhambi zako, mwambie Mungu nisamehe. Kama saizi upo mahali uko na mke si mke wako, achana naye. Mwambie mama, hii haiwezekani, ni makosa. Rudi kwako. Utapokea thawabu kwa Mungu. Afadhali ukosane na watu na uunganike na Mungu kuliko uelewane na watu na unaenda kuzimu. Unajua dhambi ya usherati inajua kuhold watu maisha yao karibu yote. Dhambi ya usherati waga ina hold future na maisha ya mtu. Ina hold kazi yako, ina hold finance, ina hold afya yako, ina hold maendeleo yako. Hauendelei. Jamii ikianza vita, watu hawaendeleagi. Hakunaga furaha kwa hiyo nyumba. Mtu anawish akae nje mpaka saa 8 ili hiyo roho imalize. Mtu hakuwa mlevi anaanza kuwa mlevi. Mtu alikuwa anavaa smart vizuri anaanza kujiachilia. Anakaa kitu kinanuka, hata aogi, hata ajijali, kwa sababu the soul is destroyed. That is how hii roho waga inaharibu mtu. Yale mambo ya maana, mtu akianza kuwa msherati, hata mambo ya maana hafuati. Ana opt kwenda kwa usherati zaidi ya kazini. Anatoroka kazini aende kulala na mwanamke. Anatoroka kazini, anaacha kazi mahali anaweza futwa, aende akutane na mwanaume. Maid anatoka kwa nyumba ambapo anafanyaga kazi, aende kukutana na kamwanaume. Mambo yote ya maana, hii roho waga inakuweka giza, hauoni. Sasa watu wengine ndio wanaangaliaga, wanaona this guy is confused. Huyu amechanganyikiwa, huyu hana mbele wala nyuma. Umeona? Mstari wa 22:1 inasema, kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Angalia, akamshinda vile anaongea kwa kumbembeleza. Ndio maana unaona ni rahisi sana kujua watu washerati, wazinzi. Ukitaka kujua mtu si mke wake, utajua tu vile wanaongea, vile anambembeleza, kwa sababu ya uongo. Mke wa mtu ama mume wa mtu, katika lugha unasikiaga vile wanaongea. Hawa wanaongea kwa ujasiri. Mke anasema kile anataka. Ati unasema nini baba nani? Na wanapendana na wanacheka na kuna amani. Lakini ingine Inakuwaga woi be. Sasa kwa nini be? Hai woi. Umeamua hivyo be? Uongo. Uongo mwingi. Anajifanya mpole. Kuna mtu anakuwaga mpole hivyo. Sasa hii roho inatumiaga ubembelezaji. Umewahi kuona vile mwanaume waga anabembeleza mwanamke anapotaka kuzini naye? Akishamaliza kuzini naye, wewe hata naongea na wewe, wewe ambaye umewahi kuwa na mwanaume akalala na wewe, ama wewe mwanaume ambaye umewahi kufuata mwanamke ili ulala naye, ukilala naye namba ya simu mteja, you are too busy for that person. What happens? Hakuna love. It was only destruction. It was lust. Ni kutumika. Akwambia wewe msichana, wewe value your soul. That body si ya usherati, si ya uzinzi. You'll be wasted. Utabort mimba. Wakati utaoa utapata mume, hautapata mtoto, na huyo mume atakuacha. Meaning you are destroying your future. Continue aborting. Utashangaa. You are destroying your future. No prayer will work kwa sababu unasikia kile anakuambia. Take a step. Wewe umekosana na mme wako, can you go and make peace? Wacha kusema wanaume ni wengi, si wote wako. Huyo mwanaume huyo ni mme wako, enda unyenyekee, wacha kiburi, wacha maringo, nyenyekea, mheshimu kama mme wako. Your marriage will heal. Wewe mwanaume, can you take good care of your wife? Eh? Wacha kumdharau, be faithful, wacha uzinzi. Ni ngono ngapi ama ni sex ngapi umewahi fanya? Umeshiba? Eh? Hata kabla ukuwe na mke wako, zile sex zote umefanya zimekusaidia? Umenona sasa? Have they made you better? Usikasirike. I am helping you. Na ndio maana nasema hivi, take a step. Ni wewe utajikomboa na hii roho. Huyu kijana alijiingiza hapo, anatembea masaa mbaya, amedanganywa. Sasa hii roho imemshinda, imemweza. Eh? Hajui vile atajitoa. Angalia tunapoendelea. Ameambiwa huyu, mpaka huyu mwanamke anamwambia mume wangu ameenda. Naoni, lakini ameshindwa. Kwa nini? Kwa maneno mazuri ya laini. Eh? Unajua watu wanapenda, wanaume wanapendaga kusikia I love you, baby ni wewe tu, sijui nini. Let me tell you, hiyo isikuingize. Kuna mahali neno la Mungu linasema urembo wake na macho yake asikudanganye. Mungu anajua weakness ya wanaume. Te unaangalia macho yanaangalia chini, kando kando, anachora chini chini. That is a spirit. Is a very strong spirit ya kurarua. Sikiliza mstari wa 22, kile Mungu anasema. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Angalia ile hali anajiingiza. Unaona vile hii hali imekaa, it's like enjoyable. Mwanamke amekutana naye, ana marashi, kitanda ametandika mzuri, wamemwambia maneno mazuri. Angalia, that is how men we lose our marriages. That is how we lose our value. Nisikilize sana we mwanaume ambaye unanisikiliza. Mungu amenituma nikuambie, wacha kudanganyika na mwanamke wa nje. Take care of your wife, no matter how she looks like. Hata kama umemzoea unaona kama hafai, value that woman. Start loving that woman. Invest in that woman. Take care kwa huyo woman, because huyo atazuia baraka zako kwa Mungu. Do you know that? Huyo ana uwezo wa kufanya maombi yako yote yasiende mahali na maisha yako yasiende mahali. Unajua vipi? Wacha nikusomee uone. Sikiliza hapa maandiko. Tasoma kwenye kitabu cha 1 Peter 3 verse 7 inasema hivi: kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Sikiliza, kwa akili, si kama wajinga. Kwa akili inamaanisha nini? Na kumpa mke heshima. Kwa hivyo usipompa mke wako heshima ni ujinga. Tunatakiwa kuheshimu wake zetu. Na kuheshimu ni nini? Njia moja ya kuheshimu heshima, ya kuonyesha heshima kubwa ni kuwa mwaminifu kwa mke wako. Wanaume, sikiliza, kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema na ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hebu angalia mwanamke, we mwanaume, wewe mwanaume, naongea na wewe, sikiliza. Usipokaa na mke wako kwa heshima, maombi yako hakuna mahali yanaenda, yatazuiliwa. Kazi zako zitazuiliwa, baraka yako itazuiliwa. Hata kama sasa unanisikiza uko kwa mpango wa kando, toka kwa huyo mpango wa kando, enda kwa mama watoto, mke wako, umwambie pole, muelewane, na maisha yako yatajaa baraka. Sababu machozi ya mwanamke yanaguzanga Mungu sana. Sikiliza nikwambie. Sababu Mungu anajuanga mwanamke hawezi jitetea. Mungu anajuaga mwanaume anaweza jitetea, lakini mwanamke hawezi jitetea. Unanisikia? Ndio maana Mungu anasema mimi ni mume wa wajane. Haya, mwanamume ambaye amefiwa anaitwa nani? Nataka ujijazie hapo. Nataka ujijazie uelewe kitu. Kwa hivyo, kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hivyo kuna wanaume kuomba kwao kumezuiliwa, ndio maana kazi zao hazifanyi vizuri. Ndio maana ukiacha mke wako uende mahali unajaribu kujikaza, hata ukioa mara 10 hauendagi mahali. Hawa wanawake wanakutumia, wanakurusha, unarudi kwako na paper bag. Ukiwa kama maskini umeparara. Mke wako ni utajiri wako baba. Tunza jamii yako. Tunza jamii yako. Na ili niguse upande mwingine wa wanawake, nitasoma mstari wa 3, 1 Peter 3 verse 1. Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Wake watiini waume zenu. Umesikia? Na kabla ifike pale kwa wanaume kuwaheshimu, imeanza na wake kuwatii. Mwanamke, ukitaka mke akuheshimu, hebu mtii. Wanaume wanapenda sana kutii. Unajua kwa nini? Hata wanawake wao wa nje ambao wanajifanyanga wazuri, ni kujifanya wanajifanyaga wazuri kwa sababu wanajua that is the weakness of a man. Si afadhali basi ujifanye kwa mke wako, kwa mme wako, umheshimu sasa. Umpe heshima ya reality, si ya kujifanya. Uone kama hiyo ndoa itakuwa na shida. Umheshimu. Kumheshimu ni nini? Ni kumsikia. Hapana bishana na mme wako. Msavu, wekea maji mzee bafuni, tayarisha nguo zake, mubrashie viatu, hakikisha anakula food bwana. Serve your husband. Be there. Muulize uko aje mume wangu, umeshinda vipi? Hakuna mwanaume anaweza resist concern ya mwanamke. Nisikilize, wake na wapa siri basi wanawake. Hata kama mume wako ni simba, hata kama mume wako ni wa aina gani, when you humble, wakati unamtii, wakati unamheshimu, waga unamaliza nguvu yake yote. And that's why nitakuja kuwafunza kwa topic ingine.
The strength of a woman. Nitawafundisha hiyo, nitafundisha peke yake, itakuwa special ya wanawake. The strength of a woman, ili ujue wewe mwanamke una nguvu. Hapa si maombi, ile nguvu uko nayo ni zaidi ya maombi. Samson, Delilah hakuomba ndio aweke Samson box. Na Samson pamoja na anointing yote ile aliwekwa box na Delilah. Strength of a woman. You can use it well, you can use it bad. Ningeomba uanze kutumia your strength vizuri. Use your strength vizuri. Is it your beauty? Itumie vizuri for the glory of God. Utaona matunda itakuletea. Is it your body? Use it well for the glory of God. Wapendwa, Tunarudi pale kwa somo letu. Tumeona mwanaume yule kijana amedanganya, ameambiwa vile mambo yako, lakini hasikii. Sikiliza vile maandiko yanasema. Sikiliza mstari wa 22. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni. Kwa hivyo alikuwa anaenda kumalizwa, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Angalia mstari wa 23. Hata mshale uchome maini. Mshale ukichoma maini huwezi pona. Kwa hivyo kwa hii dhambi hakunaga survival. Wapendwa, maini ikichomwa hauwezi ishi tena. Inakuonyesha madhara ya hiyo dhambi. Anasema hivi, hata mshale uchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala ajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Sikia, asemi mwili wake. Kitendo kimefanywa kwa mwili, lakini hasara ni nafsi. That's why nakwambia this sin destroys your soul. And when your soul is destroyed, your life is destroyed. Ndio Yesu anauliza, itamfaidi nini mtu apate mali yote kisha nafsi yake ipotee? Umeona? Angalia. Basi mwanangu, huu ni ushauri. Nisikilize sasa. Mukayaangalie maneno ya kinywa changu, mstari wa 25. Moyo wako usielekee njia zake, wala usipokee, wala usipotee katika mapito yake. Angalia 26. Maana amewaangusha wengi waliojeruhiwa, waliojeruhi. Naam, jumla waliouawa naye ni jeshi kubwa. Angalia mstari wa 27. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Angalia vile hii dhambi inapeleka mtu kuzimu. Yaani angalia maovu, hasara, mambo mabaya. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Umenielewa? Sasa angalia wapendwa, tumesoma mpaka hapo na umeona hasara ya dhambi ya uzinzi, fornication. Dhambi ya usherati. Mungu akusaidie sana. Waweza kuwa hapo. Ningependa tuombe na wewe. Kama uko katika any of this, ningependa uombe ombi ili na mimi. Waweza kuwa umeokoka, unasema uko kanisani, lakini uko katika utumwa. Waweza kuwa haujai kuokoka. Kama hujai kuokoka, the first thing nitataka tuombe na wewe maombi ya wokovu. Katika hii episode ya 5, nataka niweke we pray, tuombe. Unasema hujaokoka, hauwezi kushinda hii pasipo kumjua Mungu. Kitu ya kwanza, Mungu ndiye atakuwezesha kutokana na mitego ya roho hii ya ukahaba. Nataka uombe hili ombi wewe ambaye unasema unataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, unisamehe dhambi zangu. Nimekuwa namtumikia shetani kwa mwili wangu, kwa nafsi yangu, kwa roho yangu, lakini kuanzia sasa nimekataa kumfuata shetani, nimekataa kumtumikia. Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu. Nimekiri kwa kinywa changu kuwa wewe Yesu Kristo Ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu. Nimeokoka. Andika majina yangu Yesu kwenye kitabu cha uzima. In Jesus name. Amen. Baba, anasema asante kwa huyu ambaye ameomba ombi hili. I know distance is not a barrier. Kwa sababu hili neno ni uzima. Popote linaenda, ni Amerika, ni Tanzania, ni Uganda, yoyote anayesikia hili neno ni uzima kwake, litaleta uzima. Yoyote ameomba hili ombi, Baba, uzima ukaingie kwa maisha yake, ukamsaidie na ukamuondoe, ukamtenganishe na uovu huu katika jina la Yesu Kristo, ukamtakase, ukamfanye kuwa kiumbe kipya. Baba, muwezeshe kusimama kwa uokovu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeokoka, ukitaka counseling, ukitaka ushauri, kama umeokoka kupitia haya maombi, ningependa utanitafuta kwa hii namba 0706 266 955 na nitakushauri na Mungu atakusaidia. Wapendwa, unaweza kuwa hapo, labda one of these things zimekuwa zinafuatana na wewe na unasema umeokoka, lakini uko kwa utumwa huu, ufungwa huu. Ningependa tuombe na wewe. Baba, ninasema ni asante kwa huyu ndugu, huyu dada, huyu mama, huyu mtoto, huyu kijana. Baba, ameokoka lakini amekuwa katika utumwa wa mambo haya ya dhambi. His sex life yake haiko settled. Mwingine Baba, naomba Mungu ukamsaidie, ukamsaidie. May you settle him. May you settle her katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakati anachukua hatua ya kuomba ili ombi la kukuamini wewe, ya kukiri Baba, kuachana na maovu yote, Mungu ukamsaidie, ukampe maisha mapya. May you settle, umsettle sexually, ili akaweze kukuabudu kwa roho na kweli, na ili ibada yake ikakubalike kwako, ikawe ni ibada, mwili wake ukawe ni dhabihu iliyo hai mbele zako, ili ibada yake ikakubalike mbele zako. Baba, msaidie. Baba, msamee hii dhambi, msamee. Ni dhambi ya masturbation, ni dhambi ya ushoga, ni dhambi ya lesbianism, ni dhambi ya pornography. Baba, msamee na umsaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ulipo hapo, nataka ukiri haya maneno. Sema, Bwana Yesu, nimekuwa na kosa, nimekuwa na kukosea na mwili huu kwa kutenda maovu, lakini kuanzia sasa nimesikia neno lako na nimeamua kutoa mwili wangu ufanyike dhabihu takatifu mbele zako ya kukupendeza. Baba, ipokee, ipokee Baba. Nisaidie Mungu kusimama, nitakase kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Niwezeshe Yesu kuishi maisha matakatifu, ili nikafanye ibada ya kweli, sio ya kujidanganya, ya kweli mbele ya macho yako. Nimetubu Yesu Kristo mbele ya Baba, mbele ya Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana wewe uliyeomba. Mungu akubariki. Kile ningekuomba, simamia imani. Ukitaka kuuliza anything, namba yangu ni 0706266955. Mungu akubariki sana unapozidi kusikiliza episode hizi, na Mungu akubariki sana wapendwa. Please make sure you subscribe and make sure you like and make sure you share with others. Saidia mtu pale nje ambaye yuko kwa crisis ya ndoa, ajui atafanya nini. Mwingine shida si mke wake, ni yeye ana shida. Mwingine shida si mume wake, ni yeye ana shida. Na hizo shida zote tunapozidi kuongelea haya mambo, nitakuelewesha, utaelewa. Hizo ndoa zote zitakuwa sawa. Because marriage, there is no way marriage cannot work and is a project of God. Mungu hajawahi fail wapendwa. Kila kitu Mungu ni mwanzilishi na yeye ndio ukamilisha. Kwa hiyo wapendwa, Mungu akubariki. Be strong. Be strong. Tuishi kwa roho ya msamaha, tuishi kwa roho ya kurekebisha, tuishi kwa roho ya kujirudi. Mungu anapenda hiyo. God bless you so much. Amen.